Watu wengi sana wanavunjia heshima viongozi, wanafanya fujo, wanatukana kwa sababu ya kukosa elimu. Mimi naomba hawa wagombea hawa, wakati sisi tunafanya kampeni zetu, tuzungumze sera zetu. Bana, mimi nimefanya hiki hiki hiki, nitafanya hiki hiki. Haina haja kutukana. Lakini na sisi vile vile piga kura, haina haja kutukanana. Vyama viko 9 hivyo vilivyosajiliwa hivyo ambavyo vinafanya kampeni. Lakini kuna chama cha 10 ambayo kimejificha kipo. Chama special hichi. Hicho chama cha wahalifu kinataka itengenezwe mihemko, watu wapate pressure, wafanye maandamano, wafanye vurugu, wawe tofauti na vile tunavyoelekezwa, halafu wao wapite mule mule katika zile fujo, wajipatie manufaa ya kidunia wanayotaka. Yaani yeye anataka akuhamasishe wewe utengeneze hasira, alafu ufanye tukio, alafu yeye apita kwenye tukio lake pale achukue. Muona picha moja jamaa, kuna mikono miwili hapa, mkono mmoja anamsukuma mtu anapiga bastola, na yule kule kuna mkono mwingine anamsukuma anapiga na bastola hawa kwa mkono mmoja, alafu mkono wa kushoto wanaiba vitu vyao. Yaani mimi na sheki hapa tunapiganishwa, alafu kuna mtu watatu hapa sasa anatusachi. Ndio hicho chama hicho kimejificha hicho. Sisi tukishtukia hicho chama kisitugombanishe. Viongozi wenu wa moja wa maimamu Tanzania, tunakuombeni sisi, yani tunakuombeni sana sana sana. Hizi sifa hizo ambazo sasa hivi zinasikika sikika, sisi hatuna hizi. Allah atakayemtaka atamweka katika nchi yetu hapa rais, Allah atakayemtaka atamfanya mbunge, Allah atakayemtaka atafanya. Sisi tutekeleze wajibu wetu, tukapige kura kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ikhlasi, kwa kuyakinisha dhati Allah ndio inafanya.